Wewe nyoka wewe.
Mmenitaje?
Yaani wewe ni nyoka tu. Na kingine sasa nikwambie kitu kimoja. Na kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram, Facebook, yani kila mtandao unaojua wa kijamii na kutangaza. Kwanza Monkey Mambi lazima nimtumie yule aipate. Labda nikwambie kitu kimoja, nyinyi hamniwezi kwa chochote kile. Yaani hiyo lazima nikutangaze popote pale, kila mtu afahamu. Na nitakodisha tagai la matangazo lipite mtaani, linatangaza. Kwa hiyo kuna wengine mtandao wa kijamii kuna waingiaji wasikie mtaani. Sasa nikwambie kitu kimoja, nyinyi mlikuwa mnajiona wajanja sana kwamba mnanimudu eh. Kwa taarifa yako, yaani hamnimudu kwa chochote. Haya, wewe kama kweli ni mwanamke nyoka kabisa uliyekamilika, hageuka na hapo nimeze sasa uone. Geuka.
Unajua umefanikiwa kutoka kwenye mikono ya Mazonge ukiwa salama, si ndio?
Wewe sikia nikwambie, sio mazonge wala nani. Mimi mwenyewe na mizimu ya mababu huko ya manyoka, nyoka wakubwa sisi. Mimi nikiangalia tu mwili mdogo, nigeuka nyoka, mimi ni nyoka mkubwa. Hawezi akakaa humu mtu yeyote yule. Yaani nyinyi labda nikwambie, kwa ule ugeukaji wenu wa nyoka ni kama watoto wangu mimi. Yaani nikisema nigeuke nyinyi mnakuwa watoto. Kingine mimi haujui historia yangu, wapo wanaojua kwanza wanisogelei. Hata nikifika kwenye vibanda vya kahawa huko, wazee wote wanaondoka. Wengine wanajifanya wananiona kama wanioni. Mimi ni nyoka mkubwa sana, hamna asiye nifahamu. Ah, labda nikupe siri moja ambayo haujui. Unaijua movie ya Anaconda? Mimi ndo yule nyoka sasa nikwambie, ambao siri najua ulikuwa huijui kwa sababu nyinyi mlikuwa wadogo. Wale walikuja kunikodi mimi kwa gharama kubwa sana. Nikashuti nikasema, ah, ngoja tu niende, vijana wanatafuta riziki. Nikaenda. Sasa wewe unavyoniletea hizi pigo zako, yaani nikwambia hamniwezi kivyo vyote vile. Mkija mimi nikiamua kugeuka, mnaweza mkageuka hivyo mimi nika
Aha. Unalingia maneno yako, si ndio? Sasa labda nikupe tu taarifa. Vita ndo kwanza inaanza, bado mbichi.
Aha, yani kama ni mbichi mimi nitaikausha. Labda nikwambie kitu kimoja, siogopi nyoka nyinyi wadogo wadogo kama kwanza nikigeuka nyoka mimi mnakuwa mko kwenye mkia wangu huku. Nyinyi ni nyoka wadogo sana, mnitishi kwa chochote. Na hamna lolote nyinyi. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi ni ngaa, sio pashikuna. Sinichukulie poa nyinyi. Yaani mkigeuka wote mimi naweza kubadilika na kuwageuka na kuwapiga mtungo wote.
Sawa. Tutaonana tena.
Yaani hamnitishi kwa lolote nyinyi. Mnajiona nyoka. Hivi tuonane, tushaonana, geuka hapa uone. Shepu ka sahani ya udongo. Pawekwa.
Hivi wewe ni nani na utakuwa umetokea wapi? Na kwa nini nilikukuta kule mtoni ukiwa umelala? Utakuwa umepatwa na shida gani? Na inaonekana mguuni mwako utakuwa umeng'atwa na nyoka mwenye sumu kali sana. Hebu amka basi walau nijue jina lako na ulipotokea. Natoka nilipokuokota hukuzungumza chochote mpaka sasa. Kwa hiyo nashindwa kujua kwamba umekufa au umezimia.
Aliweka hiyo sumu inayotoka kwenye ulimi wake ili akuue wewe na kulipiza kisasi chake dhidi ya mama yake Mwamvita ambaye kaka yake Adu ni mkwe wake.
Sasa kwa nini ukasema kwamba yule sio mke wangu ni nyoka?
Yule ni binti nyoka anayeitwa Shilei. Aliingia kwenye mwili wa mke wako ili kumtumilia na kukupata wewe.
Aha. Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa huyo binti nyoka yupo katika mwili wa mke wangu?
Ataendelea kukulinda kwa ubaya mpaka utakapokubali ombi lake.
Ombi la kuwa na mimi kwenye mahusiano?
Ndiyo. Kwani upo tayari?
Siwezi kuwa na mahusiano na nyoka.
Shika hii. Itakusaidia kukulinda na binti nyoka.
Bwana kaka, kweli leo mimi nimeamini mimi ni nyoka, na kama sio nyoka basi mimi na asili ya nyoka au na uwezo wa kuwa kama nyoka kama wewe kaka.
Kwa nini? Au kuna nyoka yeyote umemkamata?
Hapana, si nimekutana na kale kanyoka kafupi. Ah kaka, nimekachamba mpaka nikakachambua tena. Yaani hapo kalipo kama akapo hospitali basi kapo nyumbani kwao kamewekewa dilipu. Maana nimekasuuza vya kutosha kale.
Hivyo upo sawa kweli? Mchina, unaenda kumtolea maneno ya kijinga nyoka? Utakuja ufe vibaya wewe. Wewe haya, ya banange.
Sasa kaka nini sasa? Yaani kaka na yeye bwana. Sasa kaka unakoroma nini? Yaani mimi tu kuona kidogo tu naweza kuwakoromea nyoka tayari ushaanza kumind. Sasa na mind nini sasa? Akati hiki ni kipaji au kipawa nilichopewa na Mungu, mimi naweza kuona nyoka. Sasa unakoroma nini sasa? Ma kweli mtu ukishapewa kipaji mtu anakuonea wivu. Yaani na hawa ndio wanasababisha tusiendelee katika nchi hawa. Yaani na hawa tusipoangalizia utaratibu watu tutafeli. Na hapa sasa inatakiwa nijiongeze, nifanye mwendelezo wa kuwa na wakamata hawa nyoka nikishapata. Yaani ni kama ajira. Na wakamata nyoka, mtu ananiita nyumbani kwao, bwana nimeona nyoka, naenda na wakamata na wakoromea, wanaondoka. Kwa napata hii ni ajira hii. Itabidi nifanye hivi.
Nimesha kujua kwa wewe ni binti nyoka. Kwa hiyo nakuomba ukae mbali na mimi. Nitakuua na nina dawa kwa ajili yako. Jaribu kukaa mbali na mimi, nitakumaliza.
Lakini mume wangu, mimi ni mkeo Chikonda na sio nyoka.
Wewe naijua hiyo, sawa? Na nimesha kutambua wewe ni nani, kwa hiyo nakufahamu vizuri sana, na najua kila ulichokifanya. Najua kwamba wewe ni nyoka na umeingia kwenye mwili wa mke wangu, na najua mpaka lengo na dhamira yako kwangu. Naomba unisikize kitu kimoja, hebu toka haraka sana kwenye huo mwili, nitakudhalilisha.
Lakini mume wangu, mimi sio nyoka. Kama uniamini basi nishike hata mkono ujilizishe. Mimi ni mkeo jamani.
Nadhani umenielewa.